Sana huyu ananifurahisha sana huyu. Anasema Kajuma, kama ni mimi namtumia 1,000 yake na ile 800 na ile 200 alikuwa ananidai nimwache na maswali yake kichwani na kanisa sihami ng'o. Yule seneta pale wa kwa Mnengwa anasema tutabanana hapo hapo, tutabanana. Noma sana, noma sana. Au mwingine anasemaje? Anasema mimi nitasema initoke hii tabia ya kufanya business na wachungaji, na hii ni tabia ya kubeba kireti kizima ya mayai wapelekea mchungaji ama kuku akae tu na familia yake. Sasa kwa mjadala, ushauri wangu, before ufanye kitu na mchungaji, hebu mchunguze kama ako na maneno, hebu mchunguze ujue kama ako na maneno. Hii tabia huwa sipendi. Ya amesema hii tabia ipendi kabisa pale. Hello.
Leo kijana mmoja tafadhali.
Michael Tole.
Habari ya mwaka mpya.
Mzuri sana, uko freshi?
Niko poa kiasi.
Mimi niko poa kabisa. Umesikia habari ya mchungaji pale?
Hata nimesikia, sijaelewa na hiyo nitaita fumbo sijui nini mjadala.
Hakuna fumbo, hakuna mjadala hapa Michael Tole. Mchungaji ameuza kuku.
Ameuza kuku.
Ameuza kuku shilingi 1,000, jamaa akampa shilingi 800. Sasa baada ya jamaa kujua kwamba kuku hana mafuta, amepiga picha, ameona hata tone la mafuta, akamtumia zile picha na video mchungaji. Mchungaji akajama, akarudisha ile shilingi 800, alafu akamwambia na mimi nataka unirudishie jogoo wangu, jogoo ambayo ushamla.
Akiwa hai.
Ah, ushamla jogoo, anasema arudishie jogoo wake akiwa hai. Wewe si amekurudishia pesa yako yote?
Kwani wakati alikuwa ananunua, sio alikuwa ameiona live tu hivi hivi kwa macho yake na akaridhika?
Aliona lakini hakujua kwamba inaweza kosa hata tone la mafuta.
Hata huyo mwenye kufuga huyo ambaye ameuza hakuwa amejua ndani jogoo iko na mafuta ama haina.
Ndio.
Sasa ni kama ingekuwa mimi ameniregeshea hiyo pesa, huyo mchungaji na mimi ningemregeshea hivyo hivyo.
Ndio. Ndio. Unamrudishia gani sasa ambayo ushakula?
Hakuna jogoo yote atapata hati sijui nimregeshee jogoo sijui nini. Hapana,
Kwa hivyo angerudisha ile 800 na ungemrudishia ile 800.
Ile ile 800 ile.
Alafu ndugu yangu unajua nyama iko kwa tumbo kaka.
Wajua kuna bidhaa zingine hapo zikiuzwa huwa zirudishwi.
Kama kuku.
Kwanza hizo za kuliwa hizo. Hapana, huyo mchungaji anamjaribu huyo muumini wake tu. Na angepatana na mimi, angepatana na mimi angepata funzo. Maanake yeye tayari ashakula, ameona kwamba
Anajua, ametumiwa mpaka video ya kwamba mnyama ameshaliwa, supu ndo hii.
Sasa wakati alikuwa anaimeza, alikuwa aliona kwamba kwanza akiwa anaipika haikuwa na mafuta. Na tena ndio akaendelea kuimeza hivyo hivyo. Ha? Wajua wachungaji wengine wa siku hizi,
Ndio.
wachungaji wengine wa siku hizi hawajaokoka, wao wako kazi tu.
Ah, wako wera.
Ha?
Wako wera pale.
Wako wera. Sasa ni mtu tu amue ile ambayo anafanya iko sawa kwa Mwenyezi Mungu, asipilizi binadamu yoyote.
Ndio.
Na wala asibembeleze. Wajua kuna watu wengine wanaogopa wachungaji sana.
Ndio.
Hata anaweza wekea kidole ya pua tu na asemi kitu.
Ndio kabisa.
Anavumilia tu hivyo.
Lakini unasema kama huyo mchungaji angekuwa amepitia kwako na angepata funzo kidogo.
Angekoma hata angetatiza waumini wengine.
Tuko pamoja Michael Tole, tuko pamoja kaka.
Nasalimia kila mwanakilili hapo.
Asante sana.
Nimemwambia happy new year.
Safi kabisa Michael Tole.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja sana.